Sawa, leo kwenye ChaaKijani bana tuko na LULUDIVA Divana anatushana moja kati ya tukio ambalo kwa upande wake hawezi kuja kulisahau. Thanks Jako for your time.
Da, wewe.
Hey, mambo vipi? Naitwa LULUDIVA Diva Divana, the sexy lady. Bwana, kwenye mziki kuna changamoto nyingi sana na vitu ambavyo siwezi kusahau ni vingi vingi mpaka na visahau, lakini wakati naanza nilikutana na changamoto kubwa tofauti tofauti. Kwanza nilimfuataga msanii mkubwa tu ambaye ni msichana ambaye alikuwa mbele yangu, ameanza mziki yani. Kwa hiyo nilimfuata nikamwomba collab, alinichomolea. Tena alinichomolea bila kauli nzuri, yani alinitolea kauli ambazo hazikuwa nzuri kwa kweli kwa upande wangu. Kwa hiyo nilijisikia vibaya, nilihisi kufa moyo, nikaona mpaka ukaniambia tena, nadhani aliniambiaga hivi, si utafute kitu cha kufanya, fanya biashara, uza hata nyanya, karoti, nini. Nikasema jamani, lakini mimi nataka kuimba, lakini ni hivyo, hakuamini labda juu yangu. Kwa hiyo nikatoka hapo kwa sababu kipindi hicho rafiki yangu alikuwa sana Bele 9. Nikamfuata Bele, nikamwambia Bele bwana, kwa sababu yeye ndo alinishauri. Bwana Bele, imetokea hivi na hivi na hivi. Bele akaniambia, rafiki yangu, mi tumfuate yule, kwa sababu kipindi hicho mi nimefanya tamthili movie ya Kitale. Kwa hiyo nilikutanaga na Barnaba, akawa yani ananiambia mimi ni shabiki yako, nimependa sana ulivyoact mule. Mimi kwangu nilikuwa excited kwa sababu nilikuwa naona Barnaba anataka ananifurahia mimi kwa ajili ya uigizaji wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akaniambia tuongee na Barnaba. Barnaba alipoongea naye akaniambia mimi nakukubali Lulu, sema nakubadilishia nyimbo, ngoja mimi nikuandikie mwenyewe na sitaki unilipe. Kweli nilifanya na Barnaba nyimbo yangu ya kwanza na hakutaka nimlipe hata shilingi 10. Hakutaka na hakunitoza hela yoyote. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo ni changamoto mojawapo, lakini pia nilivyoingia kwenye mziki pia nilipata changamoto zaidi kwa sababu watu wengi walikuwa wananisema vibaya, wengi wanasema hajui kuimba, anaimba nini huyu, anafanya nini, yani hivyo. Ili take time mimi kuwaaminisha watu kwamba jamani, hichi ninachokifanya ninakifanya, ninakiweza, lakini labda nimeanza hamniamini. Imani yangu ilikuwa inaniambia labda niwape muda kwa sababu uoga labda na mimi kuingia kwenye booth kuanza kuimba vitu kama hivyo. Lakini nawashukuru wale wote ambao walinishika mkono na wote ambao pia walinikosoa, kwa sababu wao ilikuwa ni chachu ya mimi kuweza kufika katika malengo yangu au kuweza kukaribia malengo yangu. Kama saizi ninaweza nikatoa nyimbo nikaenda studio bila kuhitaji mtu anifanyie back wala nini, nafanya tu mwenyewe. Zamani nilikuwa nahitaji hizo backup forever. Kwa hiyo ilikuwa mimi ni ngumu, lakini siku zinavyozidi kwenda unaambiwa hata elimu ni kama bahari, haina mwisho. Kwa hiyo hata mimi siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwa bora hivi. Kwa hiyo hata kwa mtu yoyote ambaye yuko mtaani, usikate tamaa na fanya wewe uonekane, alafu ndo utafute watu wakusaidie. Kwa sababu hizi issue sijui unamtafuta mtu unamwambia kwenye DM, dada nisaidie, sio hivi na hivi, ni ngumu sana, watu hawaelewi, wao wenyewe wameshachoka na maisha yao. Kwa hiyo inabidi tu upambane ufike katika malengo yako, vitu kama hivyo.
The Switch.